Mnamdharau sasa hivi kajenga nyumba ya ibada, kajenga kanisa, anauza mahindi, anauza unga, mitikasi inamwijia kushinda hata watu wa mitikasi. Kwa maisha msidharau huyu hapa sasa hivi. Naye sasa hivi anaitwa Afsa, anaitwa bosi, yani ataitwa majina yote kwa sababu ni mwaminifu na kauli zake zinawafikia kweli wateja na wanakuja. Mungu akubariki kwa hilo.
Hamna shida mjomba.
Haya, njoo mjomba, leo umekuja kununua gari gani?
Naondoka na gari.
Njoo. Njoo, mtumishi wa Mungu huyu, njoo. Mimi sasa hivi watumishi wa Mungu nawakubali kwa sababu wanakuwa wana ukweli kwenye kufanya biashara za magari. Mtumishi naye, mtumishi naye, mtumishi. Jumapili leo mtumishi naye. Leo sipigi kelele.
Mjomba, inabidi tupangue hivi tunaondoka nayo.
Hii eh?
Uhakika yani tushamaliza.
Uhakika. Ah, sawa sawa, unasikia kazi. Huyu mtu aje bure kama atufudenke. Na akaamka leo Jumapili atakiwa akae na watoto acheze nao kutoka kanisani, lakini kadamka aje kumletea hela kakake Doto Magari. Washamba ni watu wa maneno Mlimani City. Mnauza magari kwa kujuana, mnauza magari kwa mazoea. Kisa umevaa suruali ya duka fulani utauza gari lako. Wewe chomekea, vaa dhahabu zako aje mtu. Magari yako atapigwa na jua hayo mpaka utachoka. Kama msimu wa mahindi. Karibu sana mtumishi.
Hamna shida mjomba.